Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya.
Amen.
Hem, nyoosha mkono wako mmoja juu namna hii. Halafu mpigie Bwana makofi, mpigie Bwana makofi.
Amen.
Haleluya, shangilia kwa Bwana.
Amen.
Shangilia, shangilia, shangilia. Shangilia kwa Bwana.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni neema pekee wewe uko mahali hapa. Ni neema pekee ambayo umefika mahali hapa. Na najua kuna mwingine yupo nyumbani amekaa lakini anasikia sauti hii. Hapo hapo ulipo Mungu anaenda kukuhudumia siku ya leo. Leo uliofika mahali hapa Mungu anaenda kukuhudumia. Hautaondoka kama ulivyokuja. Utaondoka ukiwa mtu mwingine. Utaondoka ukiwa umebadilishwa. Mungu alifanya kuwa tofauti leo. Nikwambie kitu kimoja, hapo ulipo unaona kama umefika mwisho. Kuna changamoto ambayo unaipitia unaona kama vile hautavuka tena. Kuna mwingine unaona kama mwaka mwingine sitaweza kufika. Moyo una magonjwa ulionayo na kutesa. Huenda changamoto ulionayo unaona ni ngumu. Huenda shida ulionayo unaona changamoto. Unaona kwamba hautavuka. Unaona kama hapo ulipo ndipo mwisho wako. Lakini kwambia kitu kimoja, Yesu anasema hivi, hapo sio mwisho, bali nakuhitaji leo. Akufikishe mahali ambapo anataka ufike. Bali nakuhitaji leo kule ambapo unatamani kufika, hakupeleke huko. Mpigie Bwana makofi na furaha. Shangilia kwa Bwana. Amina. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, katika maisha ambayo unaishi au hali ulionayo, unaona kama vile hautaendelea huko hapo hapo. Huenda ni katika hali ya uchumi, huenda katika maisha ya ndoa, ugomvi kila siku wewe na mume wako, ugomvi kila siku wewe na mke wako, huenda katika masomo, kila ukijitahidi ufanyavyo bado wewe unakufeli. Huenda katika maisha utafuta mwezi, kila ufanyaje hamna mwezi anayekuja sahihi katika maisha yako. Unaona kama vile hautapiga hatua nyingine, kwamba wewe ni mtu wa vile vile, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka mwingine, mwaka unaenda unarudi, wewe uko pale pale. Imefika hatua umekaidi kwamba mimi maisha yangu ni haya haya, sitavuka. Lakini kuambia kwamba ukimwamini Yesu ambaye anamhubiri mahali hapa, ukimwamini Yesu ambaye nimemleta majira kama haya, hakika utavuka. Hautakuwa mtu wa vile vile, hautakuwa viwango vile vile, utakuwa mtu mwingine. Kama ni leo ungempigia Bwana makofi, kama ni leo ungeshangilia kwa Bwana. Kama Mungu anabadili maisha yako.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja nifundishe kitu kimoja kwanza, ili uelewe Mungu anataka nini katika maisha yako, ili uelewe kama Mungu anakuhitaji wewe. Unajua wewe unaambia watu hivi, unakuta ni mtu kwamba anasali ndio, lakini kumbe bado hajamwamini Yesu Kristo. Na huenda kuna wengine wanaimba kwaya, lakini bado kumbe Yesu moyoni mwao hayupo. Lakini kwa vile tu utaratibu wa kuimba kwaya, naye anaimba kwaya, anajua kuimba na sauti nzuri, anajua kucheza staili, lakini moyoni mwake Yesu hayupo. Na ujumbe haujaja kwa mtu mwingine, ile umekuja kwako wewe. Wewe unayesikia ndio Mungu amekusudia azungumze na wewe. Wewe ambaye uko mahali hapa ndio Mungu anataka leo hii abadilishe maisha yako. Hapo ambapo unaona ni mwisho, Mungu anakuambia sio mwisho. Hapo ambapo unaona kwamba sitapiga hatua, Mungu anakuambia kwamba ipo hatua nyingine, hatua ya ushindi. Ipo hatua nyingine, hatua ambayo ni kubwa zaidi ya hiyo hapo ulipo. Bwana apewe sifa. Naomba tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 21, 15 hadi 19. Msomaji wangu haraka haraka twende. Mwanzo 21, 15 hadi 19.
Mwanzo 21 mstari wa 15, Biblia inasema yale maji yakaishi katika kiriba
Arudie.
Inasema yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa.
19 rudie.
19 inasema Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, Akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana.
Amina. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hii ni habari ya Hajiri ambaye alikuwa ni kijakazi wa Ibrahimu. Baada ya Hajiri kuzaa na Ibrahimu, mke wa Ibrahimu ambaye ni Sara akamwambia kwamba muondoe huyu, maana mwana wake hatarithi pamoja na mwanangu, maana hana haki. Hasa Sara akawa amemfukuza yule Hajiri, akawa ameondoka, wakawa wamemfungashia mikate pamoja na maji. Lakini katika alipokuwa jangwani kule, yale maji yakawa yameisha, na wanavyojua kama jangwa alivyo, maji ni ngumu kuyapata. Kwa kuwa maji yalikuwa yameisha, Hajiri akasema nitafanyaje hapa? Huyu mwanangu je, hapa mbele yangu? Kama unavyojua wazazi wana uchungu mno na watoto wao. Akasema kuliko mtoto akifa namuona, ni bora nimwache hapa, mimi niondoke, ili simu anapokufa. Hajiri aliona ule ni mwisho, Hajiri aliona kwamba hakuna msaada mwingine ambao utatokea. Hajiri kwake aliona kama ni mwisho, kwamba hapa nilipo sina namna nyingine nitakayofanya. Unaona na uko hapa hapa, unaona kwamba hapa ulipo tayari uko ni mwisho. Unaona maisha ambayo unaishi kwamba sema hapa tayari niko mwisho, hakuna msaada mwingine ambao utatokea. Imefika hatua umekata tamaa, umevunjika moyo, hata wapendwa wakikushauri bado unasema kwamba hapana, hapa hapa siwezi kuvuka. Unaona unaambiwa okoka, unasema hapana, kwa maisha ambayo nimeishi muda mrefu, hata nikienda mbele za Mungu hawezi kunibadilisha. Wewe unakuwa ni mchawi kweli, umeua watu wengi mno kiasi kwamba mpaka damu zinakulilia. Ukifikiria unasema kwamba watu huwa ni wengi, hata nikienda mbele za Bwana hawezi kunisamehe. Wewe unakuwa ni mganga ambaye unatesa kijiji, unasema kwamba hata kama nikienda mbele za Bwana hawezi kusamehe. Yaani unaona kama ni mwisho. Bwana nikwambie kitu kimoja, Mungu ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa msamaha. Huyu Mungu ni Mungu wa rehema. Haijalishi umefanya makosa mangapi, haijalishi kwamba ni jambo gani ambalo unapitia muda kama huu, lakini anakuambia kwamba msaada bado upo, kama alivyomwambia Hajiri kwamba rudi kwa mwanao, na anakuambia kwamba njoo kwa Yesu, Yesu anaye msaada kwa ajili yako. Na anakuambia kwamba njoo kwa Yesu, Yesu badilisha maisha yako, hapa sio mwisho wako. Jinsi unavyojiona kwamba wewe ni mdogo, kwamba hutafika huku na utaka kufika, juu unavyoona kwamba mimi wa hivi hivi, Yesu anakuambia kwamba hapa sio mwisho wako, njoo kwa Yesu, rudi kwa Yesu, Yesu ana msaada kwa ajili yako. Rudi kwa Yesu, badilisha maisha yako. Nikwambie kitu kimoja mama yangu, nikwambie kitu kimoja baba yangu, kwamba umri ulionao kwamba tayari ni mzee, acha nife hivi hivi. Hapana, bado Yesu ana mpango na wewe. Uone amekuandaa ili utengeneze kizazi kizuri ambacho kikuwa na maadili mema. Hebu njoo kwa Yesu, kubali Yesu badilisha maisha yako. Haleluya.
Amen.
Mpigie Bwana makofi.
Amen.
Hajiri akawa amerudi kwa mtoto wake na akaangalia akaona ghafla maji yametokea, chemchemi ya maji imetokea. Akawa amechota maji akamnywesha mtoto wake, na mtoto wake apata nguvu, wewe ukarejea. Bwana nikwambie kitu kimoja, huyu Yesu ndiye anayetoa uhai, huyu Yesu ndiye anayetoa baraka, huyu Yesu ndiye anayeinua mtu kuweka juu, na huyu Yesu ndiye anayetoa mtu juu kuweka chini. Yaani kwamba wewe ukiona kwa Yesu hakuna faida, nikwambie kuna ni hasara kwako, kwa sababu kwa Yesu kuna kila kitu. Kwa Yesu kuna amani ya moyo, kwa Yesu kuna amani ya familia, kwa Yesu kuna amani ya ndoa, kwa Yesu kuna kila kitu. Yaani kile ambacho unakitaka wewe kipo kwa Yesu. Huko unakoenda ni vya muda, huko unakoenda si mahali sahihi, huko unakoenda kuna masharti mengi. Unaambiwa mara ulale kwenye jeneza, unaambiwa mara ulale makaburini, unaambiwa mara ulale chini, unaambiwa mara utembee peku. Haya mateso yote ya nini? Njoo kwa Yesu. Yesu anao utajiri, Yesu anao afya, Yesu anao uzima wa milele, Yesu anao amani.
Amen.
Anahitaji tuje kwa Yesu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua Mungu anakuita siku ya leo, na sio kwamba Mungu hakuoni. Mungu anakuona, ila anahitaji uamue uje kwake yeye. Unajua, yaani kwamba kama hujaamua wewe kuja, Mungu anataka kukuangalia. Anataka kwamba uamue wewe kwa moyo wako uje umfuate yeye. Mungu anachotaka hicho. Hebu jiulize, kwa nini leo uko mahali hapa? Na kwa nini uko nyumbani hapa unaisikia sauti hii? Kwa nini sauti hii inafika hapa ulipo? Ni kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka abadilishe maisha yako. Ukiona unasikia sauti hii, ukiona Mungu anazungumza nawe ndani yako, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Laiti Hajiri angefanya moyo wako kuwa mgumu, yule mtoto angekufa. Lakini kwa kuwa alifanya moyo wako mepesi, akarejea kwa mtoto na ghafla akaona kichecheni ya maji. Ndivyo na wewe ukifanya moyo kuwa mgumu, utakufa na maskini wako, utakufa na ile ugonjwa, utakufa na mateso yako, utakufa. Lakini ukikubali kufanya mwepesi na kurejea kwa Yesu, utauona uzima na baraka itarejea kwako.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana.
Amen, amen, amen.
Soma kitabu cha Zaburi. Zaburi 63 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Zaburi sura ya 63 mstari wa kwanza unasema, E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji.
Amina. Bwana apewe sifa. Huyu ni mtumishi wa Mungu anasema kwamba e Mungu, nafsi yangu, anasema hivi kwamba nafsi yangu ya kungoja Mungu pekee. E Mungu, Mungu wangu, nakutafuta mapema. Ulisomea Zaburi ngapi pale?
63 mstari wa kwanza.
E Mungu, Mungu wangu, nakutafuta mapema, nafsi yangu ya kuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku, katika nchi kame na uchovu usio na maji. Kwamba e Mungu, nafsi yangu ya kuonea kiu, yaani kiu cha maji. Hebu tuwe mfano kiu cha maji. Jinsi unavyosikia kiu cha maji unatamani unywe maji, ndivyo Yesu anataka kwamba majira kama haya nafsi yako, roho yako ione kiu kwa Mungu, yaani umtake Mungu aje kwako, umtake Mungu aje badilishe maisha yako. Yaani jinsi unavyotamani kwamba uwe na kitu fulani, ndio Mungu naye anataka kwamba umtamani yeye, yaani majira yote, iwe ni mchana, iwe ni usiku, iwe ni asubuhi, kwamba yaani Yesu umtamani, yaani Yesu umfanye akutawale maisha yako, yaani roho yako, moyo wako, muda wote utake Yesu atawale maisha yako, wala sio hicho kisanamu au hicho kijitu ambacho umekiweka ndani, wala sio ilizi ambayo umeweka unaitegemea kwamba eti ukivua ilizi utakufa. Na kwamba hivi ukiwa na Yesu haina haja kuwa na ilizi, ukiwa na Yesu haina haja kuwa na mtu wa kumtegemea, bali Yesu pekee anaweza. Yesu pekee ndiye msaada maisha yako. Kuna wengine hapo walipo wanachotegemea ilizi, yaani yeye anaona ilizi ndio uhai wake, ana ilizi ndio ilizi yake. Ni kwamba kitu kimoja, Yesu ndiye mlinzi wako, Yesu ndiye msaada wako, Yesu pekee ndiye anaweza kubadilisha maisha yako, wala sio ilizi ulionayo.
Amen.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani kuna mtu mwingine anakaa hapo kwamba ana mganga wake ambaye anamtegemea. Yaani yule mganga akitokea amesafiri au amekufa, ana amani. Wewe unamtegemea mwanadamu? Amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu kufanya kuwa kinga yake. Yaani wewe ambaye mtegemea mwanadamu, umelaaniwa muda huu na Mungu. Hebu acha mtegemee mwanadamu, mtegemee Mungu. Maana yeye ndiye aliyekuumba, yeye ndiye aliyekutengeneza na amekuumba kwa lengo moja tu la kumtukuza peke yake na wala si mwanadamu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anasubiri wewe hapo mwenyewe uchukue maamuzi ya kumrudia. Mungu anataka leo hii uchukue hatua ya kurudi kwa Mungu. Huenda upo nyumbani au uko mahali hapa hivi, bado hujampokea Yesu, lakini bado lakini unaenda kanisani, bado hujamwamini huyu Yesu. Mungu anataka urudi. Lakini pia huenda labda ulishaokoka lakini bado unakona kona nyingi, yaani unaanguka unasema unaanguka, bado unachanganya maisha. Mungu anataka usimame. Mwingine anakuambia ngoja nile kwanza raha za dunia, nikishakula raha za dunia nikifika uzeeni huko ndipo nitamtumikia Mungu. Nikwambie, kwa Yesu hakuna umri, duniani hakuna umri. Muda wote unaweza kupata moto, muda ndio huu hapa. Nafasi ulionayo ni leo wala si kesho. Neema imekujia leo wala si kesho. Chukua uamuzi leo na mrudie Yesu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwingine hapa anasema kwamba hili neno sio la kwangu, mara la jirani yangu. Unakaa unasema kwamba fulani ndio mtenda dhambi, mimi sio mtenda dhambi. Kwa hiyo neno ni la yule jirani yangu au rafiki yangu. Lakini nikwambia kitu kimoja, neno linakuja kwako wala si kwa jirani yako. Na Mungu anakutaka muda huu uchukue hatua ubadilike. Mungu anataka muda huu ubadilike, uchukue uamuzi wa kumrudia yeye. Mungu anataka usimame, uache kona kona. Mungu anataka uwe umenyooka mbele zake. Mungu anataka abadilishe maisha yako. Hapa ambapo unaona kwamba hapa ni mwisho, kwamba hapa nilipo, kwamba sitaweza kuvuka, Mungu anakuambia kwamba nitakuvusha ukiniamini. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu mpigie Bwana makofi ya furaha na shangwe.
Amen.
Mpango wa Mungu sio wewe kuishi maisha ambayo unaishi hayo. Na mpango wa Mungu sio kwamba wewe uwe hapo ulipo, bali mpango wa Mungu ni kufanya wewe kuwa mtu mkubwa. Mpango wa Mungu ni kufanya wewe kuwa taifa kubwa. Mungu ana makusudi na wewe, ndio maana amekuweka huko duniani. Angekuwa na kusudi na wewe hadi muda huu usingekuwepo. Hebu jiulize kwamba kuanzia Januari mpaka sasa hivi wewe bado upo. Na si kwamba wewe ni mwema sana, si kwamba wewe hutendi dhambi, bali unatenda dhambi, bado Mungu amekuacha. Huenda Mungu alikuwa na makusudi kwamba hataki uwe taifa kubwa kama ukikubali kubadilika na kumtii yeye peke yake. Ukikubali leo kugeuka na kumrudia Yesu, atakutengeneza huyu Yesu, atakutengeneza kuwa taifa kubwa, kuwa mtu mkubwa, anafanya wewe mtu ambaye ubadilishe mataifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kitabu cha Kutoka 3:7.
Kutoka 3:7 Biblia inasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Amena. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Mungu anakuambia ameona mateso ambayo unapitia muda huu. Mungu anaona mateso yako. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wakati ule Wanaisraeli wao katika nchi ya Misri walikuwa wakitumikishwa, wakiendeshwa, walikuwa wanapewa kazi wafanye kazi ngumu. Wewe na yako ulipo sasa unaendeshwa na adui shetani. Unaendeshwa shetani. Umewekewa wasimamizi ambao wanaendesha maisha yako. Umewekewa wasimamizi ambao wamefunga uchumi wako. Umewekewa wasimamizi ambao wamefunga biashara yako. Umewekewa wasimamizi ambao wamekamata afya yako. Umewekewa wasimamizi ambao wanakuendesha hauna amani. Yaani ni mtu ambaye una mashaka kila muda, ni mtu ambaye una hofu kila muda. Mungu anakuambia kwamba ameyaona mateso yako, yeye atakutoa katika hayo mateso. Haleluya, mpigie Bwana makofi.
Amen. Amen.
Bwana ameona mateso yako. Hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao. Unalia, e Mungu nisaidie nitoke hapa. Unaona mingi katika maagano ambayo unaona vigumu kutoka, lakini Yesu akwambia kwamba njoo nitakutoa huko uliko. Njoo huko uliko nitakutoa. Mungu yuko tayari kutoa huko uliko. Mungu amesikia kilio chako, ndio maana ameachilia neema wewe kusikia hili neno ili aweze kubadilisha maisha yako, ili aweze kutoa katika mateso, ili aweze kutoa katika kifungo cha laana ambacho umefungwa muda mrefu. Ni wewe leo kuamua kubadilisha maisha yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo ulipo, haya maisha ambayo unaishi, si Mungu anataka uishi hivyo. Mungu hajakusudia uishi maisha ya dhambi. Mungu hajakusudia uishi maisha ya kuchukiza mbele ya jamii. Mapenzi ya Mungu ni uishi maisha ambayo yanampendeza yeye, maisha ambayo yanamtukuza yeye, maisha ambayo ni maisha matakatifu, wala si maisha ya dhambi. Haya maisha ambayo unaishi yanapelekea mpaka leo hii upo katika hiyo shida ambayo unapitia. Haya maisha ambayo unaishi yanasababisha kwamba leo hii upo katika vifungo vya adui ambavyo vimekamata muda mrefu. Umewekewa wasimamizi ambao wamefunga baraka zako, ambao wamefunga maisha yako. Unakuwa mtu ambaye unamtegemea mwanadamu kwa sababu umewekewa wasimamizi ambao wamechunga maisha yako na kuzuia baraka zako. Leo hii toka katika hao wasimamizi. Leo hii toka huko uliko, njoo kwa Yesu. Kubali kubadilika. Kubali kumpa Mungu nafasi ya moyo wako utawale. Kubali kumruhusu Yesu atawale moyo wako. Kubali kurudi kwa Yesu. Usione kama hapo ni mwisho. Usione kama hapo hautavuka, utavuka. Usione kama hakuna msaada, msaada yupo ambao ni Yesu. Njoo rudi kwa Yesu. Kama ambavyo Hajiri aliamua kurudi, na wewe leo mrudi kwa Yesu. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Hebu tusimame kwenda kumalizia. Tusimame afu nimalize. Tusimame. Nataka tufanye kitu kimoja. Tusimame afu tusogee hapa mbele, nimalize. Tukiwa hapa mbele. Tusogee hapa mbele wote. Tusogee hapa mbele wote nimalize.
Mungu hamtaki mtu mwingine, anakutaka wewe. Na kusubiri ambapo upo kule, nataka nikusubiri, maana nataka nimalize, kwa nakusubiria, njoo. Wote mliokaa kwa nawasubiria ili nimalize. Kaa tafakari, fikiria kwamba ni wapi ambapo unaona kuna ugumu na shindwa kuvuka katika maisha yangu. Na kipi kinasababisha mimi nishindwe kuvuka hapa nilipo? Kaa uchunguze ni nini kinasababisha mpaka niko pale pale mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa unafika mwaka wa 4, mwaka wa ngapi, uko pale pale. Hebu fikiria ni kitu gani kimesababisha. Wewe unaweza kuona mbona mimi niko sawa tu, lakini kumbe kuna kadhaa mpaka kamekushikilia katika maisha yako ambako anakufanya usifike, usivuke, ukue pale pale siku zote. Wewe unasema kwamba mbona mimi hamna shida yote, ukijiangalia kwenye tabia yake kumbe ni mkosaji. Bwana apewe sifa. Hebu ambao uko tayari leo Yesu abadilishe maisha yao, wasipige hatua hapa mbele, wasogee hapa mbele. Ambao uko tayari Yesu leo abadilishe maisha yao. Wale ambao wanaona kwamba nilikuwa na mwisho sitavuka tena, ambao wanataka Yesu awape hatua nyingine wavushe hapo walipo, wasogee hapa mbele. Usimuone haya rafiki yako au ndugu yako. Yesu anakutaka wewe peke yako. Ili ufike kule ambako unataka kufika, ni wewe lazima ukubali kuamua kumkaribisha Yesu katika maisha yako. Kama uko tayari Mungu akutoe hapo ulipo, sogea mbele, sogea hapa mbele.